Shukuru, asante.
Sasa babu, tunaomba utupitishe katika historia yako ya maisha kwanza ya kawaida. Maisha ya muziki tutaangalia baadaye, lakini sasa tujue huyu Paschal Florian Mwarabu ni nani? Alizaliwa wapi? Amekulia wapi? Amesoma wapi? Majiundo yake ya kielimu, amefanya kazi wapi? Na majiundo mengine ambayo ungependa kutushirikisha. Karibu.
Asante. Nitaongea kidogo kwa haraka haraka kidogo, manake sio mara ya kwanza kuweza kuuliza maswali kama hayo.
Ndiyo. Mm. Mm.
Mimi naitwa Paskali Florian Mwarabu.
Ndiyo.
Nilizaliwa kwa baba Florian na mama yangu alikuwa anaitwa Ana.
Mm.
Baba Florian Mwarabu, mama alikuwa anaitwa Ana binti Mnunga.
Mm.
Na nilizaliwa hapa Ifakara mwaka 1943.
43. Umri umeenda sana.
Haya, mwaka 43 mpaka leo mwaka 82 ndo huu mwaka 24 ndio miaka 81 nimefikisha miaka umri miaka 81.
Mwaka 2024 ni miaka 80 na karibu na mbili. 81 ndiyo. Mm. Ndiyo.
Lakini kwa kubabaisha ukiniweka sauti ya tatu bado naimba.
Mm. Unapiga mziki.
Bado naimba sauti ya tatu.
Ndiyo.
Na nilivyokuwa mwimbaji ilikuwa sauti ya tatu ndio nilikuwa naimbia mwimbaji.
Mm. Unaimbia sauti ya tatu. Ndiyo.
Kwa hiyo nilizaliwa hapa Ifakara, nikasoma hapa shule ya Mission Miembeni Primary School.
Hapa hapa Ifakara. Mm.
Hivi sasa inaitwa Miembeni, zamani ilikuwa inaitwa Mission Primary School ambayo iko kanisani pale.
Ndiyo.
Nikasoma pale, alafu zamani kulikuwa na middle school. Maana primary school ilikuwa darasa la kwanza mpaka la nne.
Mm, ndiyo.
Sasa baada hapo unakwenda middle school, wala si sekondari, middle school darasa la tano mpaka la nane.
Mm. Mm.
Maana miaka minne tena mingine. Toka darasa la nane pale nilipomaliza middle school ambayo hapa Ifakara sasa ndio inaitwa Kilombero Day Secondary School hapa Ifakara ya mission pia, ambayo ni majumba ya mission.
Mm. Iko hapa Ifakara. Ndiyo. Ndiyo.
Na sasa huku nyuma ilikuwa inaitwa middle school, tunaishia darasa la nane, ambapo hivi sasa inaitwa Kilombero Day Secondary School.
Ndiyo. Kilombero. Ndiyo.
Kwa hiyo nilipomaliza darasa la nane hapa nikaenda Mzumbe Sekondari Morogoro.
Morogoro.
Max ndio mkoa wetu.
Ndiyo, ndiyo.
Kulikuwa na shule za sekondari chache sana kipindi hiki.
Mm.
Ilikuwa enzi ya ukoloni bado, mwaka 58 bado hatujapata uhuru.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na shule Kwiro ilikuwepo sekondari, Mzumbe na Dar es Salaam ilikuwa Pugu na Minaki.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Sekondari nafikiri zilikuwa hizo hizi nne kitu, wakati huo bado ukoloni mwaka 58.
Chache sana. Mm. 58.
Na Morogoro na Dar es Salaam ilikuwa ni jimbo moja.
Ilikuwa jimbo la Dar es Salaam.
Eastern Province ilikuwa inaitwa Eastern Province.
Okay. Oh. Okay.
Ilikuwa jimbo moja. Kwa hiyo mimi nikaenda kusoma Mzumbe toka darasa la nane, la tisa sasa.
Mm. Mm.
La tisa Mzumbe mpaka mwaka 62, mwaka 59 mpaka 62, 62 mwaka mmoja baada ya kupata uhuru ndo nikamaliza mwaka 1962 nikamaliza form 4.
Mm. Ndiyo. Mm.
Baada ya kumaliza form 4 hapa moja kwa moja nikajiunga na jeshi la polisi.
Mm. Jeshi la polisi.
Nikafanya kazi na jeshi la polisi mpaka nimestaafu.
Mm. Mm.
Nimerudi hapa niko nyumbani.
Mm. Ni maeneo yapi ambayo ulifanya kazi baada ya kumaliza hilo jeshi la polisi?
Sasa
Mafunzo hayo.
amina amina. Kwa hiyo baada ya kumaliza jeshi la polisi nimefanya kazi za polisi mikoani, na mara ya mwisho kabisa walihitaji mtu wa kazi ya aina yangu mimi nilikuwa naifanya huku mikoani katika polisi.
Mm. Mm. Mm.
Nilikaa Mbeya, mkoa wa Mbeya nilikaa, mkoa wa Dodoma nimekaa, Mwanza nimekaa mara mbili.
Mm. Ndiyo.
Baada ya hapo akanipeleka masomo kwenda nje.
Nchi gani?
Nikaenda Canada kwa miaka miwili.
Au umefika Canada? Umekwea pipa?
Mimi katika kazi ya polisi nilikuwa katika kitengo cha mawasiliano kwa njia ya radio communications.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa kama masomo ya ufundi wa electronics, mambo ya radio calls, transmission.
Mm. Ambao uliyapata Canada.
Tulianzia hapa hapa.
Okay.
Tulianzia Dar es Salaam pale pale, kulikuwa na kozi maalum na walikuja walimu kutoka Israel.
Mm.
Si unapajua pale Kilwa Road Police College?
Mm.
Police College pale Kilwa Road.
Ndiyo.
Walikuja walimu kutoka Israel baada ya kupata uhuru kwa ajili ya mafunzo maalum, kupata mafundi wa kumaintain kazi za communications za polisi ambazo zilikuwa wakati huo zinashikiliwa na wazungu, na wazungu sasa walikuwa wanaondoka, sisi tumepata uhuru, unanielewa hapo eh?
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo mbali na kazi zile za general duties za kawaida za mambo ya kipolisi, kwa hiyo tukawa tumepelekwa kikosi maalum kwa kujifunza mambo ya communications.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukafundishwa hapa miaka 2, tukaenda kazini kufanya kazi mikoani.
Sasa mm.
Baadaye tukarudishwa tena, ndio tukapelekwa, wengine tumeenda Canada, wengine wameenda Uingereza, wengine walienda Israeli huko huko pia kwa mafunzo tena ya miaka 2 zaidi.
Mm. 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 Hicho ni kitengo ambacho wewe ulikitaka au jeshi tu lilikuchagulia kwamba lazima ufanye kile?
Wakati wanatuchukua si kutoka shuleni, walishaandaa kwa ajili hiyo.
Mm. Na wakawapa taarifa kwamba tunawaandaa kwa ajili ya okay.
Ndio, kwa sababu kazi za jeshi ni sawa, hata jeshi la nini? Jeshi tunaita jeshi la nini, la nini? La majeshi mengine yote.
Mm. Jeshi la Kujenga Taifa.
Unakuwa unaelewa kazi ya nini ya jeshi, lakini una professionalize kwenye kitu fulani.
Mm.
Na baadhi kuna madokta, ma police officer, kuna manani, ma engineer, kuna manani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unanielewa hapo.
Ukupata.
Kwa hiyo sana sana mimi nikawa specialize na wenzangu kwa mambo ya communications.
Mm.
Ni kwamba hata pale kama ningeacha kazi, kwa mfano polisi, ningeweza kwenda hata Radio Tanzania nafanya kazi au posta nashughulika na communications, kwa maana mitihani yetu ni ile ile.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Nakupata.
Kwa hiyo kwa maneno mengine nilikuwa afisa wa mambo ya communications.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokwenda nini Canada miaka 2, nilivyorudi moja kwa moja nikahamishiwa State House kwenye kitengo cha mambo ya mawasiliano Ikulu.
Mm. Mm. Ikulu. Wakati huo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa Nyerere.
Alikuwa Rais Nyerere huyu huyu. Nimefika pale State House mwaka 76 na nimekaa pale miaka 17 mpaka nimestaafu, nimerudi 17 years.
Mm. Mm. Mm.
Rais Nyerere nimekaa naye, akaja na Mwinyi, mimi nilitoka kipindi cha Mwinyi.
Mm.